Inashuka dimbani dhidi ya Constantine. Unaiona Simba ikipata matokeo ugenini dhidi ya Constantine? Maana Fadlu Davids anakuambia yupo na kikosi chake kamili kamili gado kumvaa Constantine ugenini.
Ndio yale nilikuwa nazungumza, nilikuwa nakwambia. Yaani Simba amepata ushindi sana sare.
Mbona unakata tamaa?
Nyinyi ndio mnapenda kufarijiana, kudanganyana. Mimi nakwambia vitu true. Yaani Simba kama kapata ushindi, tutashukuru Mungu sana. Sio, unaelewa? Kwa sababu kuna watu ndio hao wa miaka 2000 nakwambia mimi. Kuna watu ambao mpira hawajui na hawajui njia zake. Na hawajui tukicheza na Waarabu inatokea nini. Katika miaka 10 kumfunga Mwarabu na inaweza kutokea mara hii? Mara moja.
Mchungaji wewe umesema Young Africans haige kwa upande wa Simba, nyewe ndio mmeongoza kumfunga Mwarabu.
Sisi tunamfunga tukiwa Dar es Salaam.
Sio ugenini.
Kwa sababu uliza, sisi hatujui kumfunga Mwarabu kwao. Hayo ndio uhalisia huo.
Inawezekana wenyewe anakuambia Ahmed Ally.
Ile ni mambo ya kutuliza washabiki. Lakini uhalisia Simba kajitahidi sana sare.
Mchungaji.
Sasa anaunganisha pointi vipi? Anaunganisha zile 9 za Dar es Salaam na ile moja Simba kaenda.
Mchungaji.
Yaani hesabu ndogo tu.
Wewe uogope mchungaji, wana kikosi kamili, Steven Mukwala yupo, Leonel Ateba yupo, Charles Ahoua yupo.
Unajua unatakaje ni ipambe Simba? Basi Simba anashinda leo. Kesho Jumapili atashinda goli nyingi. Sio mnataka hivyo. Lakini nazungumzia ule uhalisia. Uhalisia ndio huo. Yaani Simba kushinda inatokea, sijakataa. Anaweza akashinda, lakini unaweza kumpa 10% ya kwenye 100.
10%.
Na Simba ameshinda sana ni sare.
Wanakutazama wana Simba.
Ndio, huo ndio kweli. Mimi naona matokeo yakitokeaga sitesekagi kwa sababu mimi sinajua. Wanaumia watu ambao hawajui mpira. Eti kuna mtu anaita muuma eti Simba kashuka fungwa na Constantine eti. Wewe kuna hivyo hajui mpira kabisa, hajui.
Nasikia wa moto sana Constantine.
Nasema hivi, atakuwa huyu mtu hajui mpira. Sisi watu wa mpira tunahesabu Dar es Salaam. Ya, si kule tunahesabu sare. Dar es Salaam 9, kule sare, Simba anaenda makundi. Na miaka yote kaenda hivyo hivyo, ninavyokuambia mimi. Ilitokea mwaka mmoja tu tulimfunga na hisi timu moja kutoka Kongo, ndio tukaongoza kundi. Tukawa na pointi ngapi? 13. 13, 14. Alafu chini yetu tukawa na National Rally akawa chini yetu. Sisi tukaongoza kundi, yeye akawa wa pili. Ilitokea mara hii. Lakini miaka yote ambayo Simba ameenda robo finali, nje anategemea apate sare. Hata sisi tunazungumza uzoefu, kuna mtu anakuja na akili yake eti Simba hii, Yanga ile, Wewe wekea mahesabu ya sare au upoteze.
Sio kushinda.
Ili wewe hesabu zako umalize Dar es Salaam. Yanga unajua kwa nini wanajifariji? Kwa sababu Dar es Salaam washamaliza, washafungwa. Kwa hiyo wanahamisha watu hao washabiki wao kutegemea kwamba kesho wanaenda kushinda. Ni aibu. Yanga kesho anaenda kupunguza magoli. Yanga fungwa chache sana kesho 2.
Anataka kusema Simba Sports goli la mama mtakuwa mchukui fedha. Kwa kauli yako.
Yani Yusu nisemeje? Unajua washabiki wapendaka ukweli, wanapenda ile bla bla. Uje usifie. Jumamosi, tunafunga goli nyingi. Unacheza na nani? Unaelewa? Unacheza na nani? Mtu tunayecheza naye ni wa moto sana. Na Mwarabu anatusumbuaga miaka yote. Tuone kikosi kizuri, tuone kikosi miaka yote anatusumbua. Sisi ushindi wetu mkubwa sana ni sare. Kwa hiyo mimi nategemea pale sare siku ya kesho Jumapili. Ikitokea tumeshinda tutamshukuru Mungu. Lakini mimi nategemea sare na za Dar es Salaam 9 na ile inakuwa 10. Na mechi nyingine kama tutapata sare basi Simba anaenda makundi.
Unamwona wapi Mwalimu Fadlu Davids?
Kuipeleka Simba finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Finali muhimu sana.
Na maelezo na mahesabu ni kwamba Simba atacheza na Zamalek finali. Hapo inasemeka kila siku, sio kwa nini?
Na wale wenzako wapinzani wenu.
Yanga sina kwamba anaishia makundi, mimi sishakwambia mapema. Yanga haendi kokote, anaishia makundi. Kwa sababu sasa mpaka sasa hivi anashika mkia. Maana yake yeye ndio mkia hapo hapo. Ina maana akifungwa na kesho anabaki mkiani. Akitoka hapo akishuka Kongo anabaki tena mkiani. Akirudi Dar es Salaam hata kama akishinda mechi zilizofuatia haendi. Maana yake atakuwa amepata pointi ngapi? Pointi 9. Na ukipata pointi 9 ukicheza zote, hata Yanga akishinda zote mjumbani haendi, atabaki na pointi 6. Mimi naenda kwa hesabu na data. Sio naelewa mpaka hapo. Narudia tena kwa wale ambao hawajui. Najua watatukana lakini Jumatatu watasema haya maneno. Iko hivi. Yanga afadhali angekuwa mechi tena nyingine.
Baada ya kutokucheza na Msimaji alikuwa Dar es Salaam. Ili ashinde pawe na matumaini na tiwe na confidence. Mbaya zaidi kafungwa Dar es Salaam. Kesho Jumamosi anaenda anafungwa. Alafu mechi ya Jumapili ya Mazembe inachezewa Lubumbashi. Nayo ina hatihati Yanga kushinda. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga mpaka arudi Dar es Salaam hapa atakuwa hana pointi. Na bako anabaki kwenye mkia. Mimi ndio mahesabu yangu hayo.
Ally Kamwe anakutazama sasa hizi mchungaji.
Hata ni kama si ndio miaka 2000 hao nakwambia hawajui mpira. Si ndio hao ambao hawajui. Ila wale kuna watu wa Yanga ambao mpira wanaujua. Wenyewe washakwambia tulipoteza Dar es Salaam. Na kwa ile Yanga jinsi ilivyokuwa inatetereka katikati hapa. Na kubadilisha kocha na nini. Tujipange kwa ajili ya mwakani. Kwa watu wa Yanga wanaojua mpira. Achana na hawa vijana 2000. Unajua kuna vijana 2000 hao wamekuja wakati engineer yupo. Wakati timu inashinda. Wao hawajawahi kuonja machungu. Hawajajua Yanga imewahi kutembeza bakuli. Hawajajua Yanga imewahi kufunga goli 6 ni klabu bingwa Afrika, imewahi kushika mkia. Yaani hawajui mambo hayo. Ndio maana mwaka huu tukwambia Yanga atashika mkia wanaona kama haiwezekani. Yaani Yanga alijaribia Dar es Salaam kufungwa. Basi.
Tuanzie hapa mchungaji. Siku mbili za nyuma hizi tulishuhudia kiungo wenu walikuwa wanamgombania Young Africans, Simba nao mlikuwa mnamgombania, mwisho wa siku Simba mkampata Yusuf Kagoma. Katika Instagram wenzake amefuta picha zote za klabu ya Simba. Unadhani kuna nini ndani yake?
Ni watu ambao hawajui. Kagoma ni Simba, ataendelea kuwa Simba. Si mtu mwenyewe kaamua kufuta picha zake, labda anataka labda abadilishe labda Instagram yake awe na nyingine. Unajua watu, unaelewa kitu kimoja. Leo ikitokea lao Mavambo anataka labda abadilishe Instagram. Labda ile account anataka labda ifute. Si umeelewa mpaka hiyo? Ile account anataka kufanya nini? Haifute. Kama anataka kuifuta labda anataka aanzishe account nyingine. Utaona, oh bwana, kwa nini kafuta picha? Hasi picha zake kafuta. Mtu anauliza mtu kufuta picha chake, unahusishwa vipi na kuondoka? Yaani tunamjua kasajiliwa Simba. Na yuko ndani ya Simba. Kafuta picha zake. Alafu watu wanajaji, unajaji nini?
Inasemekana anaweza kaenda upande wa pili.
Ni sio kwamba hivi uwezo wa watu kufikiri mdogo. Yaani wewe unacheza Simba. Nimefuta picha zangu, niko ndani ya Simba, unanijaji naendeje timu nyingine? Yaani picha ina maana picha zisifutwe. Yaani kaamua labda afute picha zake zote, aanze upya. Mtu anauliza. Yaani ndio mambo haya kimbea hayo. Huo ndio umbea kwamba hivi kwa nini huyu jamaa leo kwenye nyumba yake kaamua hajala chakula.
Waambie kina nani hao?
Sasa mtu kwenye nyumba yake kaamua asile, sikaamua, labda kafunga.
Waambie kina nani hao?
Si hao wanaosema kwamba eti oh bwana Kagoma kwa nini kafuta picha? Sikafuta picha zake. Na ukimuuliza swali, Kagoma yuko wapi? Anasema yuko Simba. Yaani mbona vitu haviingia akilini? Kagoma yuko wapi? Yuko Simba. Kwa hiyo unasema kaona unasema kafuta picha. Mbona haileti sense? Wala ingia hata akilini. Mbona wangapi wanafuta picha zao? Watu wengi mbona wanafuta picha? Anaamua kuanza labda moja, anaamua kubadilisha account. Ni vitu vya kawaida katika mpira. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yule ni mtu wa Simba, ni mchezaji wa Simba na bado ataendelea kuwepo Simba. Hayo ni maneno ya watu ambao hawajui mpira.
Tumalize na hili hapa mchungaji. Akitokea engineer papu, una nini la kumwambia?
Injili nikamwambia afanye reshuffle ya wachezaji. Yaani iko hivi, narudia tena. Yanga ili iweze kupigana au iweze kushindana tena, inabidi afanye reshuffle ya wachezaji wapya. Tena vijana. Hawa waliopo washachoka.
Shukrani sana.
Asante sana.